Ni gani, mambo ni vipi? Mikidadi once again, na leo tupo na mjukuu wa mzee Kikala Cholo. Ni aje?
Fresh ni aje?
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Baba, unyamwezi mwingi sana.
Eh, sio tumepoa.
Yeah.
Eh, mashallah, Kombolela inalipa.
Kombolela inalipa. Hongera sana. Of course, napenda vile ambavyo unafanya kwenye Kombolela. Umepewa character ambayo unaitendea haki. Before natamani kufahamu historia ya wewe kuingia kwenye Kombolela ilikuwaje? Short.
Short and clear, Kombolela, before kuingia Kombolela mimi ni zao la Kaone. Kaone nikizungumzia Kaone ni ile Kaole ya zamani. Nilipata connection huko kutokana na unajua sisi harakati, mtu anaweza toka kuona tu umekuwa tu big from nowhere, lakini hapana, tumepambana. Nilikutana na mzee wangu Dr. Almasi huko tulipokutana, short and clear, akanipeleka pale Kaone. Kaone nikabahatika kufanya kazi inaitwa Jiwe. After Jiwe nikakaa 8 years bench. Kwa hiyo ndo ikaja tena Kombolela ile season 1 2022, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo after pale nadhani ndo Mwenyezi Mungu akazidi kufungua milango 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 mpaka hapa alhamdulillah tuko na Kombolela season 2 now.
Okay, Kombolela ni moja kati ya movie ambayo inapendwa sana, tamthilia ambayo inapendwa sana. Ipi siri ambayo imejificha?
Siri iliyojificha sio siri iliyojificha. Nadhani sasa hivi ishakuwa wazi, ni kwamba tu tuna ule uhalisia, watu hawaigizi bali wanaishi katika character, na sio character bali ni maisha ya tuseme Afrika na dunia kwa ujumla. Ukiangalia vile vitu sio vitu ambavyo wakufikirika, vitu ambavyo tunaviona karibia kila siku. Unaweza ukaona kitu ukasema hiki kitu alichofanya Cholo kuna mshikaji wetu mtaani, au nilisikia kwa ndugu yangu au kwa rafiki yangu hivyo. Kwao ni maisha, Kombolela ni maisha, na ndio maana inapendwa sana.
Okay, character gani Cholo hawezi kucheza? Hata kama iweje, akipewa hiyo character kidogo itakuwa ngumu kwake.
Mimi ukishaniambia character maana yake ni maigizo. Kwa kwenye kuigiza mimi sina seme si nisemaje, lakini sina simile, yani sina kikomo au sijichagulii character. Labda ukasema Cholo kwa jinsi alivyoigiza kwenye Kombolela uhuni, labda huyu tumpe sini za hivyo tu ndo anaziweza sana. Unaweza ukaniweka kwenye mapenzi ukakataa, ukaniweka katika character ambayo yoyote ambayo wewe unahisi, nikakufanyia kitu the best, kwa sababu maisha si tunaishi nayo. Katika maisha tunaishi na watu wa kila aina. Kwa hiyo wale watu wa kila aina, kila mtu anatamani kujiona, au watu hatutaki kuwaficha, inabidi kuna vitu wavione kupitia sanaa yetu tunayoifanya. Kwa hiyo mimi sina simile au sina kitu ambacho kusema bwana mimi siwezi kufanya kitu fulani, kisha kuja when comes to maigizo, kwa hiyo inaonekana ni maigizo, basi mimi nitafanya.
Eh bana, noma sana. Kwanza kabisa natamani kujua Kombolela imebadilisha kiasi gani maisha yako?
Yamebadilisha maisha yangu kwa ukubwa, tukianzia hata na wewe. Wewe huwezi kumuona tu mtu from nowhere ukamhoji, lazima awe na content, awe na kitu. Mimi ni content, ni biashara. Ukiachana na vyote, Kombolela imenifanya nitambulike. Sasa hivi hata nikitembea, yani inaweza kuna muda niko na stress za maisha kwa sababu sisi ni binadamu na nini. Lakini nikiona tu kwamba mtu ameniita Cholo, naona da, Kombolela kidogo napata nguvu, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo Kombolela tukiachana bwana, imenipa nyumba, imenipa gari. Hii nafasi niliyokuwa nayo kwa sababu nilikuwa na future, nilikuwa na ndoto, nilikuwa sitamani kufika sehemu nianze kujitambulisha. Yaani mtu akiniona tu ajue kwamba huyu ni mtu fulani. Kombolela imenipa hiyo nafasi, alhamdulillah.
Kombolela imekupa nyumba na gari, si ndio?
Siwezi kusema lakini alhamdulillah, yani nadhani Kombolela imenipa zaidi ya hivyo vitu vya kufikirika, kwa sababu utajiri niliokuwa nao ni zaidi ya nyumba na gari. Sasa hivi naweza kwenda sehemu yoyote nikapokelewa, nikaheshimika, na sehemu nyingine yani siwezi kuzithaminisha, labda kusema hapa nikiona kiasi yani bwana. Big time.
Top 5 ya tamthilia Bongo za Cholo ni zipi?
Ya kwanza Jiwe, mashallah, ilinitambulisha mpaka nikaweza kuonekana kwenye Kombolela.
Yeah. Okay. Nirudie swali langu. Top 5 ya tamthilia Bongo ambazo Cholo hayupo.
Top 5 za tamthilia ambazo mimi sipo na zinafanya vizuri.
Yeah, ya tamthilia ambazo wewe haupo. Yeah, top 5 za. Yeah.
Yeah. Kuna tamthilia nyingi zinafanya vizuri, naomba tu nisieleweke vibaya, ila kwa sababu kuna ile top 5 ambayo wewe umesema.
Yeah.
Mashallah. Kwanza kuna big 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 brother, big boss, big wenyewe wanakwambia sijui nini, yani ni mtu fulani amefanya kazi nyingi sana ambazo tunafuatilia, tunaona ametuinspire sana. Kazi yake imefanya vizuri. Kuna Tufani, Inafanya vizuri mashallah, imefanya vizuri, tumeona, tumeipenda.
Mbili.
Jamaa unanitafuta bana.
Mfano ni ambazo wewe tu haupo.
Ambazo mimi sipo. Kipindi kile nilikuwa nafuatilia sana Turufu, mashallah, ilifanya vizuri pia niliipenda. Ile wanaita Connection niliangalia. Mbona mtaja producer lakini ilifanya vizuri pia niliipenda. Kuna kazi pia niliona hapa juzi tangazo lake. Ile ni kazi ya Odama ile, na nimeona trailers, lakini naona mashallah inaweza ikawa inafanya vizuri pia, ikaja kufanya vizuri, watu wataipokea vizuri. Na tamthilia nyingine nyingi yani ambazo zinaonekana na watu wanafuatilia. Kuna hizi tamthilia ambazo wenyewe zinapiga kelele, kuna Huba nazisikia zinafanya vizuri, kuna Jua Kali. Kuna tamthilia nyingi. Unajua sasa hivi tamthilia au bongo filamu imekuwa kubwa na watu wanapenda, wanafuatilia. Yani ukisema bongo tamthilia tano bora naweza zikawa hazitoshi, kuna zaidi ya tano. Kwa hiyo watu wanafanya sana vizuri.
Kwenye upande wa tamthilia, Jua Kali pamoja na Kombolela ni tamthilia ambazo watu wanazipiganisha sana, ni kama vile zipo kwenye battle so far. Of course mpaka watu wanakuja kuzicompare, ina maana kwamba kuna uzuri ambao upo humo ndani, si ndio? Lakini Cholo wa kwenye Kombolela na rest in peace mwanetu kutokea Jua Kali ambaye amefariki muda sio mrefu, jina linanitoka, Kitundu, yeah, rest in peace kwake.
Kitundu.
Uliipokeaje kwanza taarifa ya msiba wa Kitundu?
Of course ni imenihuzunisha. Yani hata hapa tulivyonitajia, yani kuna namna najisikia, sijisikii vizuri kwa sababu ni kijana mwenzetu, ukimwangalia ni mtu mwenye ndoto kama mimi. Ukiangalia umri wa Kitundu na mimi, yani hatutofautiani sana. Ni watu ambao wamepambana na najua harakati kufikia alipofikia pale, yani sio kitu rahisi. Mtu anaweza kumuona hapa Cholo leo yuko hapa lakini akachukulia kama hizi, lakini kuna struggling nyingi, changamoto ambazo nyingine hazielezeki. Yani unaweza kusema kwa kumueleza kwa sababu hadi kiwe kinakuumiza, kumbe huwezi jua mimi the way nilivyojisikia. So nilijisikia vibaya, nikaona kijana mwenye ndoto, kijana mwenye mategemeo, so ya kwake tu, familia, ndugu, jamaa, kuna vitu alikuwa anatamani kuvifikia, sio kwamba safari yake ilikuwa imeishia pale. Nadhani nilikuwa namuona mbali zaidi alipofikia, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. So ni kitu ambacho kiukweli kimenifanya nijisikie vibaya.
Unawazungumziaje sasa wauni ambao wanauishi kwenye uuni serious, sio kwenye movie?
Nawazungumziaje na yani wauni wanaoishi
Unalipi la kuambia wauni ambao wanaufanya uuni serious, sio maigizo?
Kuna yani na washauri au kitu ambacho nakiona kwao, uhuni mara nyingi haunaga sifa nzuri. Yani nikizungumzia ule uhuni mbaya. Yani au hakuna mtu labda anasifiwa kusema labda umemuona Cholo, Cholo ana matusi kweli yani. Akitukana mwenyewe anapendeza, anatukana mwenyewe matusi ya mama, ya baba. Hakunaga mtu anapendwa wa aina hiyo. Nadhani mtu anapendwa, Cholo mstaarabu, ana upendo, hata kama kitu ana tamaa, kitu chako atakurudishia au atafanya hivi, nitachukua kile kitu ambacho nahisi hiki ni haki yangu au kina yani hivyo. Kwa hiyo yani cha kuwashauri ni kwamba hakuna mtu anayependa tabia mbaya. Na hata ukiangalia wale labda wale wauni au labda wenzangu waliopata bahati wanakuwa wezi nini, maana hiyo ni kama bahati mbaya yani. Sio kitu ambacho na feel sana yani, hata mtu wangu wa karibu, kwa sababu mimi mwenyewe nishaishi maisha hayo, nishakuwa na ndugu wezi, nishaona faida na hasara za kuwa na watu aina hao. Hasara kubwa ni kupoteza maisha. So yani nawashauri au nawaambia ndugu zangu ambao wanafanya vitu kama hivyo, sana sana wizi, nachukia sana wizi kwa sababu nishawahi kuibiwa. Na ukichunguza watu wengi ambao wanawapiga wezi au wanawadhuru ni mtu ambaye kashakutana na hiyo changamoto. Mtu mwingine akishaiba kitu chako, kwa sababu watu huwaga tunatumia nguvu kubwa sana kuvitafuta vitu ambavyo tunamiliki. Sijui unanielewa. Sasa wewe ukija ukikichukua, alafu sasa unakichukua katika namna ambayo bora nikupe. Kwa mfano mimi hapo ukichukua leo simu yangu umenilostisha vitu kibao, sina hela mfukoni, lakini ukichukua simu yangu unanifanya niwe maskini zaidi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nikikukamata wewe unaniibia simu yangu, au kwamba nilishaibiwa nikamwona mwizi nika rewind mkanda kwamba nilishawahi kuibiwa kitu fulani, linakuwa tatizo. Hata kama mtu nilikuwa namjua na naweza kusema da huyu hadi huyu kafanya hivi, lakini sio kitu kinachopendwa. Ushauri wangu ni kwamba tuishi katika maisha ya kweli, tupambane vijana. Hakuna maisha rahisi. Hata mimi nimetokea huko maisha kwamba okay, vitumbua viwili nini, naelewa mambo hayo, amekunywa juisi tu na mikate miwili na nishapambana, nishaendesha bodaboda, nishakuwa kinyozi, nishafanya vitu kibao ili mradi tu nipate kitu cha halali. So tupambane ndugu zangu, tuachane na hizo tabia za kiuni, uselamavi nini.
Mimi bora tu yani naomba natamani watu tu vile vitu tunavyoviigiza waone na vikae. Kwa sababu mtu ukishakuwa mwizi yani da, yani kitu kinaniuma kwa sababu kishatokea sana katika maisha yangu. Nilikuwa na mdogo wangu vishamkuta vitu. Yani bwana tupambaneni.
Noma. Eh bana, mimi nimalize na hivi. Pale DM mzee wangu anajaa sana.
Ah, mashallah DM zinajaa text nyingi. Gashpela. Ehe, maana ndo nilikuwa nataka kuwasikia. Ah, ndugu zangu mabosi napata fursa nyingi. Oh, DM yangu mashallah imependeza sana.
Tutarajia kumuona Cholo wa Kombolela kwenye movie zingine zaidi nje ya Kombolela.
Hii ni ndoto. Na ndoto haifi labda nikiwa nimekufa. Kwa hiyo watu wategemee kuniona katika vingi vizuri, na wanaonipenda wasiache kunifuatilia kwa sababu bado nina ndoto kubwa. Natamani wanione zaidi ya waliowahi kuniona. So siwezi kuishia hapa, natamani nifanye vitu vikubwa, niwe kama watu wakubwa ambao washawahi kusikika duniani. Ili usikike duniani lazima ukaze na ukomae na ufanye vitu vingi vikubwa na vizuri. Kwa watu wategemee sana mambo makubwa na mazuri kutoka kwa Cholo Kobisi Mtumbadi Faridi Mbegu hapa.
Yo bana, Mikidadi hapa na leo nilikuwa na mwanangu Cholo Kobisi, bala lake nadhani unalifahamu kwenye Kombolela eh. See you next time.